Hivi serikali ni chombo ambacho kina watu wengi sana. Huko chini wanafanya utafiti, wanakaa na wananchi, wanazungumza nao. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu ndio tumeona mwanasiasa ambaye ana criticize serikali anapigwa risasi. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu tumeona wabunge wa opposition wanakamatwa kila siku. Mimi hapa nipo, sio kwamba napenda, nasubiria tarehe 4 naenda Morogoro na kesi hapo, kwamba nilifanya mkutano Kilombero, sio jimbo langu. Yaani hiyo ndio kesi nilionayo. Na wengi, na leo kuna wengine, Mama Susan Kiwanga yuko ndani leo kwa sababu alikwenda kusimamia uchaguzi, wengine wako Maswa kule. Nafikiri mimi ninavyoona, kwa mara ya kwanza serikali imenusa au chama chenye dola kwa mara ya kwanza kinanusa uwezekano mkubwa wa kuangushwa madarakani. Kuna uwezekano mkubwa sana, na ndio maana mimi nafikiri wameongeza nguvu kubwa sana ya kujaribu sasa kuintimidate watu. Leo kwenye kata ya Mnacho kule Ruangwa kwa waziri mkuu, watu waliopigia kura Chadema wanatafutwa mmoja mmoja hivi tunavyozungumza kwenye majumba yao, kwamba wewe ulipigia kura, wewe kwa nini ulikuwa wakala, wewe kwa nini leo. Yani ni taarifa ambazo sisi tunapokea sasa hivi kwamba mtu anafuatwa, wewe kwa nini, kwa nini, kwa nini. Kwa hii maana yake ni kwamba wanajaribu kusilence watu. Na mimi labda niwape matumaini. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, na of course ni chama ambacho kwa vyama vingine vyote ni chama kikubwa kwa maana ya wabunge na nini. Tumesikia Chadema kwa ukitoa CCM kwa maana ya vyama vya upinzani. Tumesikia kuna kilio cha watu wengi kuhusu kuunganisha nguvu, kuhusu kuwaleta pamoja watu wote, kwa sababu sasa picha iliyoko mbele yetu ni kubwa kuliko chama kimoja kimoja. Mawazo yenu mimi nitayachukua na nitayasema kwenye kikao cha chama ili tuunganishe nguvu sasa, tutoboe sehemu ngumu hii. Na mimi niwahakikishie, sisi wote tulioshuhudia Lissu amepigwa risasi na wengine tunawindwa na nini, hakuna kitu kinaweza kuturudisha nyuma kuhusu kupigania demokrasia nchi. Hakipo. Hakipo, iwe risasi, iwe jera, iwe nini, at least mimi naweza kujisemea hakipo. Tutaendelea kupambana mpaka wananchi wa nchi hii watakapokuwa huru na watakapokuwa na nafasi ya wao kuheshimika na kuthaminiwa na viongozi watakaokuwa wanaingia madarakani. Na kila kiongozi anayeingia madarakani atambue niko hapa kwa niaba ya watu wengine, siko hapa kwa mambo yangu binafsi au kama mali yangu naiongoza nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie kwamba the struggle, kama mwalimu alivyosema, the struggle continue. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Zito, matumaini jamani.
Nashukuru. Kwanza na mimi niungane na Mwalimu Lwaitama kwamba tunawezaje kuimarisha mahusiano yenye tija badala ya mivutano ya kisiasa kati ya wananchi na viongozi. Kihistoria katika nchi yetu mivutano imekuwa ikitoka kwa dola kwenda kwa wananchi. Wananchi wa Tanzania siku zote wame